Kama hapa sisi ukiwa kulegeza unaweza kuita magongo hapa, na ukiwa hapa unaweza kuita Mkamba magongo, unaweza kuita Mkuranga magongo, maana juu zaidi.
Unapotoka kwenye ufukwe wa bahari unapanda
Ufukweni kule ama walikuwa nalima minazi, lakini bahari kwa zaidi, huku zaidi nazi.
Naam. Na labda hawa wazee wetu walikuwa na sifa gani? Kwa sababu tunavyoishi mzee Abdallah, leo tunasikia kwamba mji ule bwana wakorofi, wakarimu. Labda wazee wetu ambao ni waasisi hao ambao umejaribu kuwataja ni watu walikuwa wa aina gani?
Mi naona ni watu walikuwa karimu, maanake tukizungumza wakarimu, ni babu wa baba babu wa babu yangu amekaribishwa kuja hapa, napenda kukaa mji huu, nimependa kukaa mji huu, nafasi wapi? Nafasi iko hapa. Wamemkaribisha na wakaishi nao pamoja vizuri, wakaoleana. Ikawa babangu akazaliwa na Mdengere, babu yangu akazaliwa na Mgindo, mwingine kazaliwa na Msangu, mimi baba kazaliwa na Mdengereko, mimi nimezaliwa na Mzaramo, na mimi nimezaliwa na Wazaramo. Walikuwa desturi zao ni hivyo.
Kwa hiyo kwa wastani wewe ni Mzaramo Mwarabu.
Mimi sasa ni Mzaramo vile vile, lakini umeniuliza kwa kirefu, sikutaka kukwambia.
Naam, hapa mzee wetu tuko na mzee wetu mzee Abdallah, mashallah, anatupa kile kilichokuwa kizuri katika historia. Mzee, kila mji unakuwa na chimbuko la Uislamu na viongozi wa dini. Hii kwa Kisarawe ni wazee gani walioasisi dini na vituo vya dini vilikuwa viko maeneo gani?
Hapa mzee Chanzi, Mfalme Chanzi na mzee Kirumbi na mzee Nyumba wakaja kwa babu yangu pale Zaro. Mzee Zaro, nataka tujenge msikiti kwako sisi hapa. Msikiti haujajengwa hata mmoja, sasa hakuna. Hakuna. Babu akaambia, mbona mimi naswali baadhi, nitajenga msikiti kwangu? Akasema, sisi tumependa, tumeona kwako ndo kujenga msikiti. Ndio, lakini mimi naona kuswali Tungi kwa swale mwembamba kule msikiti wa Ibadhi, hapana, tumependa tujenge kwako. Akasema mnajenga kwangu, ardhi hapo jengeni. Wakajenga kina mzee Chazi, mzee Kirumbi, mzee Nyumba, kina Murua akajenga, kina Kilaka akajenga, kadhalika wengi wengi tu, wengine wasahau. Wakaanza ujenzi pale, wakaanza ujenzi, panaswaliwa panaswaliwa pale msikiti mpaka ikafikia hatua wazee wote wamekufa. Kabla sasa niuliza habari ya mwalimu alikuwa nani? Mwalimu wa kwanza alikuwa mzee Nyumba, huyo Nyumba huyo na Kirumbi mtu na mkwewe huyu Kirumbi, Kirumbi kawa kwa Nyumba, Kirumbi kawa kwa Nyumba, Chanzi na Kirumbi mtu na binamu yake, Chanzi na Kirumbi mtu na binamu yake, Chanzi na Kirumbi mtu na binamu yake, Kirumbi kwa Nyumba. Mwalimu wa kwanza akawa mwalimu Nyumba, ndio imamu pale, lakini madrasa chuo kwa Kirumbi, chuo kwa Kirumbi, msikiti pale kwa Zaro, mwalimu Nyumba. Ameendelea mwalimu Nyumba pale mpaka amefariki. Kufariki akaja mkwewe Kirumbi, akaendeleza Kirumbi mpaka fariki. Kuja Kirumbi kufariki, akaja mzee mmoja Msanifu Mitanga, yeye asili yake Kimbiji, akaendeleza mzee Msanifu Mitanga mpaka amefariki. Kuja tena wengine, akaja shekhe mmoja Sheikh Binawa, akaja shekhe mmoja Sheikh Shaban Bisimba, Sheikh Bisimba mtu wa Zanzibar, babangu mdogo mimi akawa anaishi Zanzibar. Akasema mimi Seif, anaitwa Seif za Seif Hemedi, nataka kwenda nani tuseme Dar es Salaam, lakini ndugu sina. Basi ngoja nikupe barua, ukifika kivukoni pale Tungi tu ukiuliza Ahmed Zaro utampata. Baada ya kutoka pale feri kushuka bandarini, akaja feri pale kavuka kwa Ahmed Zaro, sasa akaelekezwa akaja.
Samahani kidogo, kipindi pale watu walikuwa wanavuka kupitia
Liko pantoni la kizamani la kikoloni la kugonga gonga lina boti, wanaita boti wenyewe. Mbavuni kuna boti lingine, nyewe mnaingizwa katika mfano sijui nisemeje, kama nini hata cha kufananisha sijui, lingine linavuta linasukuma sukuma. Akaja mpaka pale wakaelekezwa, akampa barua, bana, mimi mgeni wako nimetokea Zanzibar kwa ndugu yako Seif Hemed, kanielekeza kuja kwako, mimi huku sina ndugu, bali nimependa kuja kutembea, mimi nimefika hapa. Sawa, baba akampokea pale, kumpokea akawa anaendeleza na msikiti, akawa yeye anasomesha elimu sasa Shabani Simba, sio anasomesha alifu ilmu Shabani Simba pale akaja hana mke, baba akamtafutia.